Tausi. Tausi.
Wewe baba vipi? Mbona upo juu juu kama moto wa kifuu? Uko ulipotoka nyumba inawaka moto?
Nina mazungumzo na wewe.
Oh, wifi huyo. Karibu.
Wifi ya kinafiki. Hivi wewe kilichokuwasha kufunua hilo bakuli lako hilo kumwambia kaka kama mimi nimelala vichakani, wewe inakuhusu nini?
Tambua yule ni kakaangu, baba mmoja mama mmoja. Siwezi kwamba naona anateketea afu namwangalia. Usije ukamletea maradhi mama.
Yaani wewe unajikuta msafi hivi, unafanya mambo yako mangapi? Sisi tunayajua, watu tunakunyamazia kimya eh?
Ni sawa, sijakataa mimi mchafu, lakini sikuzidi wewe shetani. Wewe ni mwanamke wa mtu, kinachokufanya ukalale mapolini ni kitu gani? Mume wako akutoshelezi?
Hivi wana pale mimi nafaidi eh? Unapa navana ile kaka yako, unaona enjoy, nasikia raha, si ndio? Sasa sikia nikwambie, kama kaka yako unamtaka, labda nikuachie umalizane naye.
Naona shoko unanipanda kichwani. Sikiliza, kama umeshamaliza kilichokuleta, naomba changana mbali ondoka.
Alafu nikwambie kitu, naona unajisumbua kufunua hilo bakuli lako hilo bakuli lako kumwambia kaka kama mimi nawala vichakani, sio nawala vijumbani. Yeye unakaa vitu unajisumbua kwa sababu kaka yako nishamweka hapa. Unajua maana hatoki. Yaani hapa afurukuti aendi kokote hangaiki. Sio unanielewa?
Sikia nikwambie, kama kakaangu umemweka hapa, isifanye na mimi ukaniweka hapa. Samahani. Sawa? Naomba unielewe. Kama kilichokuja hapo umemaliza, nenda.
Afu ukijiona unajikuta mzuri, sijui unajiona nani yani vile wewe.
Bwana wewe, naona tunaharibiana mudi tu saizi asubuhi asubuhi kutiana mikosi. Siwezi kuongea na malaya kama wewe unalala mapolini.
We mbwa nini wewe? Afu kama kunifuatilia, naondoka. Nikiacha na mguu wangu tena hapa. Nikikufuata mbwa wewe.
Kiza kikitawala ni ishara ya usiku umeshafika. Kwa sasa tunaziona nyota na mwezi uking'ara vizuri kabisa. Mke wangu, kwa hakika najiona mwanaume mwenye bahati kuwa na wewe. Ninaona siku zangu za kuishi duniani zitakuwa nyingi sana kwa furaha unazonipa.
Hata wewe siku ya kwanza nakutana na wewe haukugusa sana moyo wangu, nilikuona kama vile mzee, kumbe mume wangu, kumbe ni handsome boy hivi.
Kwa hiyo umeamua kunipiga na kitu kizito, si ndio? Nashukuru kusikia hivyo, ila
Vipi? Mbona huko?
Nimetulia mke wangu. Nimeona sehemu nzuri yenye upepo, nikaona nikae hapa. Afadhali umekuja. Mimi nina jambo la nataka nikueleze,
Zungumza.
ila tu nikuombe usikasirike. Umenielewa kwa uzuri?
Ndio.
Mke wangu, nikikumbuka hadithi yetu ya maisha tulipotoka, kwenye furaha, kwenye amani, napata starehe sana na utulivu mkubwa sana. Ila kwa sasa umebadilika, unayafanya mambo ya ajabu katika jamii hii. Mke wangu, mimi naomba badilisha tabia. Huu mwenendo unaoenda nao sio mzuri. Kama umeamua kunitunzia siri mimi mumeo, basi sio vibaya kunitunzia na heshima. Mambo unayoyafanya ya ajabu kweli kweli katika mji huu, kiasi kwamba mpaka rafiki yangu yule Saidi Mazoea akanifuata akaanza kuniambia mambo mengi sana. Nafahamu, naheshimu hisia zako, lakini hebu utambue mimi ni mumeo, nahitaji heshima.
Yaani huyu ni dada yako. Yaani sio tena mtu yoyote, ni dada yako. Kwa hiyo ina maana hiki ndio kinafanya nyinyi msinipe talaka na msiniache, si ndio?
Hapana, eh? Mbona unafikia jambo baya namna hilo? Mwenyezi Mungu hapendi talaka, eh? Kwa lipi baya, eh? Ukizingatia mke wangu mimi, kwa mimi niseme nini juu yako? Unataka niendelee kudhalilika ndani ya mji?
Ina maana dada yako hakutosheka, kaamua mfuate mpaka rafiki yako, si ndio? Ili muendelee kunichafua zaidi.
Nasikitika kuwa ninaathirika mbele ya jamii. Naomba badilika basi.
Yaani yule dada yako kaamua kunichafua. Ah,
Habari.
nzuri.
Pole sana kwa kukuweka.
Ah, usiwe na hofu na hata usije na mimi pia samahani kwa kupotezea muda wako.
Be free.
Ah, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe, sijui kama utanielewa.
Kwa kuwa tunazungumza lugha moja, hatuwezi kushindwa kuelewana.
Asante kwa kazi yako. Inaonekana pia anafaidi, maana sio kwa utamu.
Hata pia wewe ni mtamu. Tena wewe si mtamu kitoto. Tena ni hodari.
Kweli
Kweli.
ukihitaji hata siku nyingine wewe nitafute tu.
Sawa. Lakini naomba iwe siri.